Alianzia Shivanga, ndiye akarudi hapa soma. Nilimpeleka Butula Primary Boarding School mpaka darasa la saba. Kuna shule nzuri ya Mumias Central. Niliamua hao watoto wangu wasomee wapi? Mumias Central. Niliamua, alikuwa wale watoto wawili, Jesca na Esther, ndio niliwapeleka Mumias Central mwaka 95, 1995. Alifanya mtihani wa KCPE akapita vizuri sana, alienda National School Kenya High. Alimaliza Kenya High 1999. I wanted her to get good training kwa sababu nilimpeleka Strathmore. She trained, alisomea Strathmore mpaka miaka 4 kaisha. Baadaye alipata kibarua Barclays Bank, now Absa. Na alifanya vizuri, alikuwa ananisaidia, alikuwa anasaidia watoto wenzake mpaka 2022. Jesca aliungana na professionals wa Matungu na Kholera, wakamfanya treasurer. Sasa wakati wa campaign alikuwa anasaidia now the governor wa Kakamega. Governor alisikia vile alikuwa anaongea, akasema, akamwambia, "Nataka wewe nikipita utakuwa kwa serikali yangu." Ilitendeka namna hiyo. Ilitendeka namna hiyo, alichukuliwa kama chief officer. Alianzia na water, maji. Alifanya vizuri, alifanya vizuri sana. Ukienda Mayoni kuna nyumba alijenga ya water. Baadaye akajoin ya fisheries agriculture, vitu vingi tu ministry yake aliendelea vizuri, lakini siku fulani nilisikia mama akiongea na yeye. Ilionekana alikuwa mgonjwa wa breast cancer, na gavana alikuwa anamsaidia pesa ajoin Hampshire Hospital Nairobi, alikuwa naenda narudi, naenda narudi. Sasa ya mwisho alirudi, lakini watu wa Hampshire walikuwa arudi huko, lakini she had no, we didn't know somebody, kuna kijana mtoto rafiki yake msichana anaitwa Judith alitupikia sisi, Jesca ni mgonjwa sana, akampeleka Star Hospital. Alikaa hapo karibu wiki 2, na nafikiri walishindwa kumtibu.
Sasa walitafuta ambulance akampeleka hospitali yake alikuwa anatibiwa. Ilikuwa cheke jana tu nilipigia mama yake simu, kaambia mtoto wako si mzuri sana, mtoto wako si mzuri sana. Leo usiku lala saa 7 kwa naomba Mungu asaidie mtoto wangu asikufe, lakini bahati mbaya alikuwa tayari amekufa. My in-law ndiye alikuja Betseba la asubuhi ya leo. Kila alikuja sikupenda, kila alikuja sikupenda, aliniambia mtoto wangu amekufa. Sasa nimepoteza mtu, nimepoteza mtu alikuwa amenilinda. Jesca nimlinda sana, nimekuwa nimenona, sasa ameenda. Hayo tu.
Na Jesca vile alilelewa alikuwa mtoto wa watu, na vile alipata kazi ya county, hata jamii ya boma ilikuwa imewachana, lakini kulingana na mtoto Chief Officer Jesca alikuja hata akakuleta sisi wote. Jesca alitengeneza kwa ukoo wake chama ya watu karibu 400, bibi za vijana, sisi wa mama na wazee. Jesca alikuwa na miradi. Jesca akakuletea hata nguruwe tuko nazo saa hii ziko na mimba. Jesca kwa ukoo kuna watoto ambao anasomesha, alijitolea. Jesca ni mtu wa kuingia mahali popote. Tulikata, tulilia, lakini yote tumewachia Mwenyezi Mungu.
Jesca kwa sababu mama yake ni dada yangu mkubwa na mimi ndio mdogo. Mimi ndio nililea Jesca akiwa mdogo, niliishi na mama yake na baadaye tukaenda tukaishi na yeye Shivanga kwa nyanya yake, na mimi ndio nilikuwa mlezi. Jesca alinipenda, alikuwa ananipenda zaidi. Amenitendea mambo hata nikianza kuzungumza nita waste wakati, lakini tunaomba tu Mungu ampokee Jesca kwa sababu kazi yake yenye amefanya hapa duniani ni kazi mingi sana. Hakubagua watu wa ukoo, yeye alikuwa anakuita tu mama.
Mwenye analala ni mtoto wa ndugu yangu. Yeye alikuwa ananipenda, alikuwa ananipenda sana. Mimi mwenyewe niko na sukari na presha. Alikuwa ananiambia, Senje, pata nguvu utaishi miaka, pata nguvu utaishi miaka, fata maneno ya daktari utaishi Senje. Alikuwa ananipatia nguvu ya kuishi. Sasa mimi najiuliza kwa nini yeye alienda kaniacha. Ni mapenzi ya Mungu, nawachia Mungu. Mungu mwenyewe ndiye alimchukua, amweke mahali pazuri. Ni mtoto mzuri, anapenda watu. Kwa ukoo ya ndugu yangu anachukua kila mtu kama yeye, anapenda kila mtu. Alikuwa anashika kila mtu, alikuwa anasema mshikane, mshike, muendelee pamoja. Vile aliingia huko, alikuwa anasema sasa tunapata mtoto atatusaidia, pengine atasika sisi. Yeye angesika sisi, ndugu yangu angekufa, yeye hapaki. Hata mimi ningekufa, yeye hapaki. Ni mapenzi ya Mungu. Sasa namwachilia aende.
Mi ningependa tu kutoa ushuhuda mfupi kuhusu Chief Officer Oscar Wesonga. Wengi tumehuzunika, lakini mimi ningependa kusema kulingana na jinsi najua huyu Jesca alikuwa akipenda bibi ya bwana papa yake. Nilikuwa nakaa na mzee kila wakati, na sakuwa kuja hapa saa 2 mpaka saa 11 ndio niende. Lakini Jesca alipokuwa akifika hapa anasalimia mzee, na jambo la pili alikuwa anauliza, papa, umekaa vipi na umekula nini na unataka nini? Na kila chochote angefikiria papa yake anaweza kula, alikuwa analeta. Alijaribu kuleta kila kitu ili papa yake aweze kufurahia. Na ninajua ya kwamba mimi mmoja wao, Jesca alinisaidia sababu mtoto alikaa nyumbani mwaka mzima, lakini Jesca alipokuja papa yake akamwambia, huyu mtoto wa huyu ndugu amekaa nyumbani mwaka mzima, unaweza kumsaidia? Kweli Jesca alikuwa na roho safi, akasikia maoni ya papa yake na alikuwa mtiifu kwa papa, na akachukua pesa akalipa school fees, mtoto akarudi shule. Na mtoto alikuwa anasoma Bungoma High na sasa bado anaendelea kumaliza.
Kwa majina mi naitwa Saidi Msumba, baba Jesca mdogo. Mimi langu ningesema hivi, Jesca alikuwa mtoto Kakamega County Barasa. Hii kiti alikuwa ametupea sisi watu wa Kholera. Tungeomba ya kwamba ikifika wakati wa kutafuta mwingine, yeye ndiye alikuwa analinda mzee pamoja na mimi mwenyewe sana. Wakati nilikuwa mgonjwa nikalazwa hospitali ya Webuye Max Hospital, yeye ndiye alishughulika na mimi. Sasa ningeomba gavana hiyo kiti asiweke mbali. Na la mwisho ningesema hivi, Jesca ni mwanasiasa, nafasi yenye alipata ilikuwa ya mwanasiasa. Tungeomba matanga ya Jesca tufanye kwa amani, wanasiasa wasikuje wakafuruka matanga ya mtoto yangu Jesca.